Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Watazamaji wapendwa, katika kipindi chetu Ufahamu leo tunataka kuzungumzia kasbul halal, kuchuma halal, kujishughulisha mwanadamu katika kutafuta riziki ya halal, sawa iwe atafanya biashara au iwe atafanya kazi ya kuandikwa. Jambo hili kwa kweli, ndugu zangu, ni jambo muhimu sana. Mwanadamu ili aishi huru na ili aishi aziz, basi ni lazima ajitosheleze na kuwategemea wanadamu au kuwaomba wanadamu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa sisi ala, kwa mfano ametupa sisi akili, ametupa macho, ametupa masikio, ametupa miguu, ametupa na mikono. Viungo vyote hivi ni katika kutusaidia sisi katika kujitafutia halali, ili tuwe na sharafu na tuwe ni watu aizza, yani mtu mwenye izza na mwenye utukufu wake. Lakini tukibaki kuwa sisi ni wenye kuwategemea watu daiman, hutapendeza, hutopendwa na watu. Vile vile daiman utakuwa mtumwa na daiman utakuwa mnyonge na dhalili, yani mtu duni mbele za watu katika mujtamaa, na itakuwa tumejitakia wenyewe, kwa sababu kufanya kazi si jambo la watu maalum, ni jambo la wanadamu wote. Kila anayetafuta sharaf basi afanye kazi. Katika hadithi, ni hadithi ndefu ambayo Jibril alimjia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Muhammad, ish ma shi'ta fa innaka mayyit, ishi utakavyoishi utakufa, mpende utakayempenda utamuacha. Lakini katika hadithi hii mwisho akasema maneno haya, sharaful mu'min qiyamul layl, utukufu wa mwenye imani ni kuamka usiku akawa ni mwenye kuswali. Wa izzuhu istighnauhu anin nas, na izza yake na utukufu wake, manake na ile uhuru wake, naweza kusema kwa lugha nyingine, ni kujitosheleza na watu, kawa hana haja kumtegemea mtu. Hilo hatuwezi kulipata ndugu zangu mpaka tujishughulishe. Na hii risala ni kwa watu wote, kwamba kufanya kazi leo inaonekaniwa kama ni jambo la watu maalum. La, ni jambo la watu wote. Heri ufanye kazi, wala hamna aibu kwenye kufanya kazi kuliko kuketi ukawategemea wanadamu kisha ukaomba uonekaniwe ni dhalil katika mujtama. Biashara ni jambo zuri. Biashara kwa kweli ni kazi yenye baraka. Manabii wengi walifanya biashara, akiwa mmoja wapo ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, utakapofanya kazi utajikomboa wewe mwenyewe, utakomboa familia yako kutokana na madhila na kutokana na aibu na kutokana na fedheha, kwa sababu unapoishi duniani bila kujishughulisha mwenyewe utawategemea wengine, na wanadamu si wale wa kutegemewa kufurahia kutegemewa, bali utawachosha na watakutaja, watakuudhi, watakudhalilisha. Maneno haya nataka kuambia mujtamaa kakul, matajiri, wafanyabiashara, wanasiasa, viongozi wajitahidi sana katika kutoa fursa za kuangalia vijana wetu wawe ni vijana wafanya kazi. Kwa upande mwingine, tunawaambia vijana wetu msizembee, mkao wavivu, mkao mtakaa maskani bila kutaka kufanya kazi, kisha ndipo mtakapotumiwa na kila mwenye pesa zake, na saa nyingine kutumiwa kwenyewe si kwenye kheri, mnaweza kutumiwa kwenye mabaya, mkadhuru badala ya kunufaisha. Lakini tutakapojitahidi na wale wenye kusaidia na wao pia wataona kwamba tumewaona vijana wana juhudi, na wao watajitolea kuwapeni makazi ili mupate kujikomboa, kujinufaisha nyinyi na kunufaisha familia zenu na vile vile kunufaisha jamii yote ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu atujalie katika haya ni wenye kusikiliza kheri na kufuata. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.